Yeah.
Bwana, mimi naitwa Unju bin Unuki aka Zohan Babomba Utingo Tishio Jogoo au Nikki Mbishi kwa ufupi, au sio? Nawakilisha sisi the trio kama wenyewe wanavyotaka kusema. Pia niko na One Day Incredible na pia niko na Director Matrix, au sio? Huyu ndo Chalia aliyofanya video yetu ya sasa hivi ya Over and Over. Ni video ambayo watu wako smart, watu wako makini, watu wanajitambua nini wanafanya, au sio? Ina kiwango cha kuangalizika. Ndio video ya namna hiyo, yaani kwamba ukikaa hata babu, bibi, shangazi, shemeji, mjomba, mkwe, nani na nani, wote wanaweza wakakaa sebleni. Kimaadili pia kila kitu inafaa, yani kwa matumizi ya binadamu, au sio? Hata BASATA na nafikiri wataweza kulitambua hilo pia. Kulizingatia uwezo wa mtu binafsi. Watu wengine wanaweza kusema kwamba huyu director labda ashai kufanya kazi gani au vipi vipi. Yawezekana kazi alizozifanya watu hawakupata nafasi ya kuziona, lakini kuanzia sasa hivi labda ndio watajua dogo anafanya nini. Ila sisi tulitambua uwezo wa huyu jamaa, au sio, na jinsi yeye alivyojitoa kwa ajili ya kufanya kazi na kushirikiana na sisi. Nafikiri ndio moja kati ya videos ambazo tumeenjoy pia wakati tunazifanya, au sio? Mazingira ya kazi yalikuwa rafiki na ufanyaji kazi wenyewe.
Nachoweza kusema ni kwamba hakukuwa na technicality kubwa katika production ya ile nani. Kitu ambacho sikukimention mwanzo, kuna dogo mmoja anaitwa Young Beats ambaye ni mtu ambaye mimi nimekuwa nikimtumia hata kwenye album ya rap na nini, uwaga ananitumia files za beats, alafu mimi pia nacheza cheza nazo mpaka tunapata production ambayo imekamilika. So hata kwenye hii nilimpigia Young nikamwambia ninahitaji kitu fulani fulani fulani. Kwa hiyo yeye alichonitumia, alinitumia tu baadhi ya components za ile beat ambayo unasikia. Mimi nikamalizia kazi ambayo ilibakia kwenye production, alafu nikaja nikafanya mixing na mastering ya track nzima. Kwa hiyo haikuwa technical as such, lakini ilikuwa tu ni production ambayo ilikuwa fun kufanya, na vile vile kwa sababu midundo midundo hii ya trap yenyewe unajua sio kazi kubwa, yani kuhangaika, sio kitu cha kuhangaisha kichwa. Kwa hiyo ni kitu ambacho tumekifanya tu, yani nimekifanya kwa muda mfupi na imekuwa hivyo.
Naitwa Director Matrix, ni director wa video za mziki na nishafanya video nyingi na video ambazo zipo introduced na zipo zina mitandaoni na sehemu zingine, zipo video 5 ukijumlisha na video hii za Sisi the Trio. Kikubwa zaidi kwamba katika video hii nimefurahi sana kufanya video na wasanii wa kongwe tuseme. Wasanii kama alivyosema mwenyewe brother. Nafurahi sana kufanya video na jamaa na bado nahitaji kufanya video na jamaa sio hii, zaidi na zaidi na zaidi, na kufanya video kubwa na kubwa na kubwa na kubwa, kwa sababu bado nina vitu vingi ambavyo ninatamani kuwapa, ambavyo kuna watu ambao walitamani kuwapa lakini walizingua. Sasa hivyo vitu vyangu mimi ambavyo wasanii tu wakubwa ambao wapo katika list, baadaye watajua watanifuata tu, ila siwezi kutaja nani na nani na nani na nani, ila hawa mabrother ndo nataka niwape hivyo vitu ambavyo ninavyo mimi kichwani kwa sasa hivi, kwa sababu nina biggest vitu ambazo vya kuvifanya. Yes.
Stereo yuko Nairobi kikazi, alikwenda Nairobi. Nafikiri tulivyomaliza kushoot tu video last week Jumapili yake ile akaondoka. Kwa hiyo kwa sasa hivi, ila sisi tunamwakilisha vyema na yeye pia anawakilisha huko, au sio? Kama media tour sisi tunavyofanya kwa ajili yake, naye anafanya kwa ajili yetu, na vile vile video yetu kuisambaza kwa kule na kila kitu. Naamini sio mimi ndio msanii ambaye afurahishi sana na matukio mengi yanayotokea au mambo yanavyoendelea. Ni wengi hawafurahishwi, isipokuwa wachache wenye uwezo wa kuongea kama mimi ninavyoongea au kuwasilisha sauti au vilio vya watu wengi kwa sauti yangu mimi moja. Ushanielewa? Kwa hiyo hiyo ni karama. Nishasema kwamba msimuone Steve Nyerere ni kiherehere. Hapana, amepewa hiyo karama kwamba jamani, hili tatizo limetokea, acha tulibebe afu lawama zitafuata. Ushanielewa? Kwa hiyo si kiherehere, si kimbelembele, ni huka tu ambao niko nayo na ndio mizuka na ndivyo nilivyozaliwa au nilivyoumbwa. Binafsi amtumainie mwanadamu mwenzie amelaaniwa, ndio kitu ninachokiamini. Mimi siamini kama kuna mtu yoyote anayenikwamisha hapo mbele wala kuleta kauzibe yani. Ni namna tu ya kujipanga na kujua sasa hivi nataka nifanye nini au nina ndoto gani na nina mpango wa kuzitimiza katika wakati gani. Sababu dreams pia sisi zina timeline bwana.
Kwanza kabisa sisi sio kundi au SSK, ni kundi tofauti kabisa na mimi ninavyofanya. Mimi basically nina management yangu na label yangu inaitwa Culture Movement, na basically mechanism ambayo naitumia kufanya kazi ni kwamba management yangu ndo inawasiliana na management ya Nikki, na vile vile tunawasiliana na Stereo. Kwa hiyo utaratibu unapangwa na management ya jinsi gani au utaratibu gani utafanywa kiofisi ili kazi ziweze kwenda au na ziende kuwa na manufaa kwetu wote baadaye. Lakini as far as artists, sisi wenyewe tumekuwa tukifanya kazi pamoja tu, yani miaka yote. So basically Mahusiano yetu ya kisanii au ukaribu wetu kama One Nikki na Stereo, hicho ni kitu ambacho kipo constant. Management ni swala tu ambalo tunapoingia sasa kwenye yale masuala ya biashara, kazi ziendaje, mifumo ya malipo itaendaje, tutagawanaje hivi na hivi na hivi, hapo ndipo management inahusika. Kwa hiyo management yangu inawasiliana na management ya Nikki, tunafanya kazi.
Labda nitaka kuchukua fursa hii pia kusema kwamba leo asubuhi nilikuwa nimeannounce kwamba management yangu mpya ambayo nitakuwa na deal nayo na kufanya kazi, au sio, pale City Ocean Music. Sasa hivi niko na Shata au Kalulete au Kalumanatic, au sio, ni mtu ambaye kuanzia leo atakuwa akizungumza na akifanya mitikasi mingi kwa niaba ya Nikki Mbishi, kwa sababu tumeamua kufanya vitu kidogo viende official, au sio? Kwa hiyo tutaandaa kitu rasmi cha kuintroduce management yangu ili watu wajue kwamba now this is official. Kwa hiyo shout out kwa Shata, au sio, Kalulete, Kalumanatic, City Ocean. Vile vile tumewaletea video yetu kama tulivyotoka kuzungumza awali, Nikki One Stereo, au sio, sisi the trio, tuko na director Matrix hapa, au sio? Ngoma yetu inaitwa Over and Over. Watu waipokee, waendelee kusupport, au sio? Tunawaahidi kwamba sisi hatusemagi back to back alafu tukaanza kuleta vitu vinafanana fanana, hiki kama kilichotoka, kilichoingia kama kilichotoka. Tunaamini katika director wetu, tunaamini katika producers wetu, ikiwa pamoja na Shata na One Day Incredible vile vile akiwa kama part ya sisi, au sio? Kwa hiyo shout out kwa watu wote ambao wametupokea tulipofanya kazi, wapokee na huu mzigo umekuja kwa ajili yao. Hakuna bla bla, tutende.
Delo na tudere kwa ma street town, iwe ni kwere au ni peace au narusha bongo mpaka mbele kama visa mentali Kilimanjaro, uno ni kilele cha Afrika. Ni kipi unachojua juu ya kipi? Jua juu ya hiki. Kipi unachojua juu ya sisi? Najua ninapokuwa juu ya biti, ninajua kila kitu nachohitaji kuwa najua juu ya 16.